Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati mwema Mungu ametujalia kuwa mahali hapa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya kumuinua na kumsifu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ikifika saa ya kukula neno lake, tunaumega ule mkate tukiwa pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru ni kwa sababu ya utukufu wake na kwa neema yake ambayo imetutosha kwa sababu ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Leo nataka tujifunze kuhusu laana nne ambazo zinalemea mwanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Laana nne ambazo zimemlemea mwanadamu.
Amen.
Kwa hivyo sitaharibu wakati kwa sababu muda hatuna mingi na mambo ni mengi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Enda pamoja na mimi na kitambo tumalize, pengine utakuwa umefunguliwa kwa sababu sio ibada ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna laana ambazo mwanadamu anapotembea katika hii dunia ama katika mazingira ambayo anayokaa huwa zinatembea, na zile hulemea mwanadamu ni nne. Bwana asifiwe.
Amen.
Laana ya kwanza ni laana ya kujitakia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Laana ya kujitakia. Naomba tuende pamoja
Amen.
katika kitabu cha Zaburi.
Amen.
Ama Zaburi 109.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo tutasoma mistari miwili mitatu, 16 mpaka 18.
Amen.
Taenda nikirukaruka kwa sababu tuna mengi ya kufanya hapo.
Amen.
109 tutasoma 18, 16 to 18.
Amen. Amen.
Tusikie neno la Mwenyezi Mungu linasema namna gani.
Amen.
Sijui kama tumefika pale, tunafaa kungojeana. Zaburi 109 16 to 18 ndio nataka kusoma.
Amen. Amen.
Na neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi
Amen.
katika kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 16 mpaka 18 linasema hivi: kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na muhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naye alipenda kulaani, nako kukampata.
Amen.
Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali na yeye.
Amen.
Alijivika laana kama kwamba ni vazi lake, ikawa mwilini, moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye wakati akiona umenunua kalamu na kalamu ni wino tu imewekwa, itaisha inaitupwe, amekasirika. Bwana asifiwe. Na anaanza kuliongelea lile jambo, yaani kwake ana kitu ya kuambia Mungu ama kuambia mwanadamu ni chema ama ni baraka. Bwana asifiwe. Chochote ambacho kinakuja katika maisha yake anafaa kukilaani. Bwana asifiwe. Na ndio sababu neno la Mwenyezi Mungu likasema ya kwamba Alionekana akiwa amebeba laana ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaweka kwa wanadamu, ikamrudia ikakuwa ni yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuwa hawezi akasonga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni laana ya kujitakia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika mstari mwingine, basi nisiende hapo kwa sababu ya muda. Neno la Mwenyezi Mungu linatuonyesha vile mwanadamu analaaniwa katika vitabu vya Amos.
Amen.
Wakati anapokula sadaka, wakati atoi nadhiri, wakati fungu atoi, wakati sadaka anatoa vitu ambazo zimelemaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sadaka ya, yani sadaka imelemaa, anapata laana ya kujitakia. Anajua ukweli, anajua jinsi anafaa kufanya, lakini hafanyi. Bwana asifiwe. Ile laana inamuingia, anakuwa na laana ya kujitakia. Bwana asifiwe. Unajua unafaa kuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu siku ya leo, lakini unaenda kufungua kibanda. Laana ya kujitakia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unajua jinsi inakupasa kufanya, lakini haufanyi. Hiyo ni laana ya kujitakia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni laana ambayo umeiwekea wewe mwenyewe, mtu huwa amejiwekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni laana ambayo watu huchukua mambo kama ya kawaida. Tunaitanga ni jambo la kawaida, lakini ni laana ya kujitakia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani atajua? Na mkono yangu wakati nimekunja hivi, nikukuja kuweka hapa, hakuna mtu ameona chenye nimetoa. Bwana asifiwe. Laana ya kujitakia, unabeba hivi laana ya kujitakia, unaleta laana ya kujitakia mpaka unafikisha unaweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa simama, utatoa nini? Utatoa kitu fulani. Kwani kusema ni kutenda, haina shida. Shauri yao. Watajisoti huko mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukasimama mwenyewe. Laana ya kujitakia. Na ulijua hautatenda. Bwana asifiwe. Laana ya kujitakia ni mbaya sana, kwa sababu ni dhambi la kawaida. Bwana asifiwe. Asubuhi tumesema, asubuhi ibada ya asubuhi tumesoma katika kitabu cha Marko kuhusu mambo ya kujipenda. Unafaa, Mungu anasema penda mwenzako vile unavyojipenda. Kwa hivyo lazima kwanza ujipende. Lazima you choose for the best for yourself. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hufai kuwa unakaa katika nyumba ya single na unaambia Mungu, Mungu ninataka unipatie nyumba ya nini? Ya room mbili. Why? Siambie Mungu akupatie nyumba ya 2 bedroom ama 3 bedroom. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama kwako. Ni kwa nini unajipimia nataka rumu mbili? Utoke kwa rumu moja, sasa nataka rumu mbili. Kwa nini unajipimia? Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli unajipenda? Kwa hivyo umevunja amri ya Mwenyezi Mungu, haujipendi. Kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu inasema kwanza uwe umejipenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio akasema ya kwamba upende wenzako vile unavyojipenda. Unaona huyu mtu alifukuzia wanyonge mbali, wahitaji hakuwasaidia. Pesa yake ni yake, mali yake ni yake.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hataki chochote ambacho kimemzingira kiondoke kiende kwa mtu mwingine.
Amen.
What he have, what she have ni yake.
Hey. Ndio.
Full stop.
Amen.
Wale wengine muokote makombo mkianguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama atatoa, atakata vile mtoto anakatianga mwenzake kakitu ya kukula. Nakata hivi.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na saa hiyo ametoa mingi. Bwana asifiwe. Hiyo ni laana ya kujitakia.
Ndio.
Tuna laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni laana ya pili.
Ndio.
Ukisoma wakati Kaini na Abeli walipokuwa wakitoa sadaka zao, kulikuwa na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa ni wawili, mtu ajichagulie ile atachukua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Matendo Unaweza beba laana ambayo si mzuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Laana ya Mwenyezi Mungu hukuja wakati watu wanapoasi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaacha ile neno na wanaingia kutenda dhambi.
Ndio.
Laana ya Mwenyezi Mungu hushuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakati walikuwa katika jangwa wakitembea, wakati ule itakuwa ikifika wamuondokee Mwenyezi Mungu, laana ilikuwa inatendeka katika maisha yao.
Ndio. Ndio. Amen.
Na tuliona laana ya kwanza ilitendeka wakati walitengeneza sanamu na Kora akakuwa ndiye anaongoza kuunda sanamu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kora na wenzake walimezwa na nchi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu walizidi na kuwa wangumu, mahali ambapo wangetembea mwaka mmoja na wafike, walienda 40 years.
Amen.
Ndio Mungu akahakikisha hicho kisasi ambacho kilitoka Egypt kimekufa chote isipokuwa watumishi wake.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ya laana ya Mwenyezi Mungu ambaye aliapa ya kwamba hawatafika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kiongozi wao aliambiwa utaona, lakini hautafika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni laana ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na laana ya Mwenyezi Mungu pande ule mwingine hutupata wakati tunapoweka nadhiri.
Ndio.
Unaweka nadhiri.
Aha.
Kuna nadhiri zile utaweka mbele ya watu, kuna zingine utaweka na moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unakosa kutimiza.
Amen.
Hiyo inaingia ikiwa laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna laana mingi mingi ambazo zinafuatana, na ndio sababu nasema ya kwamba tukiwa wazazi tuangalie watoto wetu, ni kwa sababu kupitia kwa watoto tunaweza pata laana ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Ndio. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio ni ukiwa mzazi vile unaweza kuvaa nguo ambayo haikufai na uko mbele ya watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatafuta wale watoto wapate laana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sioni vile unaweza wachilia watoto wafae vile haistahili mbele ya nyumba, na kuna wazazi na kuna watu wazima. Unatafuta laana kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika vitabu kuna sehemu zilitajwa hayo mambo. Bwana asifiwe. Katika vitabu kuna mahali ilitajwa hizo mambo.
Amen.
Na alaaniwe yule atafanye na afanye na afanye, na alaaniwe yule atafanye na afanye na afanye. Rudi katika maandiko, wakati unanunulia mtoto nguo, uangalie kama ni ya baraka, kwa sababu baada ya alaaniwe hapo chini inaanza na abarikiwe na abarikiwe na abarikiwe. Uangalie chenye unafanya ni alaaniwe ama ni abarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanasema ya kwamba ile neno ya zamani ilipotea. Neno lilikuwa, neno liko na neno litakuwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Halina mwanzo na halina mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaambiwa ili jambo ni baya, unaweka shingo yako ngumu, unazidi na kulitenda. Ni kwa sababu watadu, then kama watadu, laana ya Mwenyezi Mungu itadu, inakuumiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni laana ya pili.
Amen.
Niko na laana kutoka kwa wazazi ambayo limebeba mara mbili,
Amen.
kwa sababu kuna laana ambayo iko kwa mwanadamu mara mbili. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuone Mwanzo 9.
Amen.
Tusikie Mwanzo 9 24 inasema namna gani?
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. From the book of Genesis 9:24, and it says, "But Noah awoke from his wine and knew what his youngest son has done to him. He said, 'Cast thee land as names of death that he be his brothers.' Word of God.
Amen.
Bwana asifiwe. 9:24 inasema ya kwamba, wacha nisome pia na mimi.
Amen.
Inasema ya kwamba na Nuhu akalefuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Bwana asifiwe. Laana ya mzazi ni laana inaweza kukufunga pia ukakaa katika maisha ambayo sio mazuri. Bwana asifiwe. Akamlaani. Na wakati unaona unapopitana na mzazi, ni vyema kurudi nyuma na kumaliza hiyo maneno, iwe ulikuwa makosa, iwe haukuwa makosa, maliza. Bwana asifiwe. Maliza, usiache ikiwa hanging. Wengine wetu hapa tulitorokea huko, tulikosana na wazazi na tukatorokea Nairobi, na hiyo ikaisha hivyo, na hujawahi rudi. Hiyo maneno bado imebaki ikiwa imehang, na umezeeka, umekuwa na watoto. Bwana asifiwe. Ni vyema kufikiria vile utaenda kumaliza hiyo maneno. Kuna watumishi huko nyuma unasikia haleluya. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua Nuhu alikuwa amelewa, lakini makosa ya Nuhu ilikuwa mvinyo alitengeneza na zabibu za kwanza. Za kwanza zilikuwa zilike, zikulwe na ndege, za pili ziende kwa madhabahu, za tatu ndio atumie. Na yeye akatangulia za kwanza ambazo zilikuwa zimebeba dhambi, zilimea kwa dhambi za wale waliokufa. Bwana asifiwe. Ile dhambi ikarudi ikakuwa hai. Baada ya kutoka tu kwa gharika, laana ya kwanza ikatamkwa kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kuwa hauwezi ukaambilika katika familia sio shupavu, lakini ni kujitafutia mambo ambayo si mazuri. Bwana asifiwe. Kila wakati mzazi anapotingisha kichwa, ni vyema ukarudi ukatafuta kitu ukaenda kumtuliza, akaondoa ile kitu aliyotingisha. Bwana asifiwe. Wengine wanasema kwani kuna nini? Utajua baadaye wakati ninakuelezea. Bwana asifiwe. Haya mambo huenda yakakosa kutoka kwa the victim, lakini wazazi watoto wake wakarithi mambo ambayo si mazuri, kwa sababu laana inapotamkwa haiendangi kwa yule ambaye amelaaniwa, lakini inaendanga kwa uzao wake, uzao wa tumbo yake, uzao wake ndio ubeba, ndio yaani mizizi and the fruits zinaonekanianga huko. Bwana asifiwe. The stem akiwa the victim, yule alisema kwani kuna nini? Bwana asifiwe. But wakati inaenda kutoa matunda ambayo si mazuri. Bwana asifiwe. Kuna laana ambayo ya kuonewa. Bwana asifiwe. Iko katika mwanadamu. Laana ambayo ilinenwa na mwanadamu. Anaringa na pesa yake ni shilingi 10. Unapata hauwezi ukabarikiwa. Unabarikiwa na pesa ambayo inatoshana na shilingi 10. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaringa na hapo ka kitu yake sijui nini nini, unakaa tu dormant na hiyo ulipata, na chochote ambayo unapata kinatoshana na that 10 bob ama hiyo 20 bob alisema. Bwana asifiwe. Yaani uliwekewa mpaka bila kujua, na hakuna mtu ulikosea, lakini ilitamkwa na ikatendeka. Bwana asifiwe. Kwa sababu haikupata mtu wa kuirudisha haraka, ikamea na ikakua. Chenye unapata kinatoshana na shilingi 10.
Maisha unayokaa inatoshana na hiyo 20 iliyosemwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajipata ya kwamba hauwezi ukagrow. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana iliyonenwa na mtu ambaye
Hey.
hamukuwa mmekosana, lakini alinena kwa sababu yule mtu wa kwanza tulimuona ya kwamba ni mtu wa kubeba laana, akaitamka laana na ikakupata, ikakuwa ni ile shilingi 20. We uko katika kiwango ya 20 na hutawahi toka katika 20. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwa umepata shilingi 500 umepata pesa mingi sana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa umeshika 1000 ni jackpot, umeshinda.
Hey.
Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Laana iliyonenwa ya kukuweka katika kiwango fulani cha maisha. Bwana asifiwe. Ni laana iliyonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Laana iliyonenwa na ikatimilika katika maisha yako. Na hiyo ni moja ya katika zile zinasumbua watu sana katika kukaa katika hii dunia. Limited life. Bwana asifiwe. Ambayo ilinenwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana ya nne, na hiyo nitaiongelea kwa urefu.
Hey. Amen.
Naangalia masaa sana.
Amen.
Laana ya mtu anayecheka na wewe lakini ndani ya moyo wake
Hey.
anakulaani.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome Zaburi 44. Hebu tusome 144.
Amen.
Tusikie ni mtu wa aina gani. It is there. It is there. Tuanze 144 mstari wa 8 mpaka 10, 8 na 11.
Praise God. Let us God again. Let us take part of the book of Psalms 144, verse 8 and 11. It says, "Whose mouth speak lies, and whose right hand is right hand of falsehood. Rescue me from the cruel sword, and deliver me from the hard hands of aliens. Whose mouth speak lies, and whose right hand is the right hand of falsehood." Servant of God.
Amen. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona hiyo mstari ya 8 vile inasema? Huyo ni mtu ambaye unatembea na yeye. Vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mikono na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
11 inasema ya kwamba uniponye, unitoe katika mkono wa wageni, vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo pia. Bwana asifiwe. Mkono wa uongo, vinywa vyao. Bwana asifiwe. Vinasema visivyofaa. Bwana asifiwe. Hebu tuone katika mstari Zaburi 143 hapo nyuma. Nafikiri kuna kitu ambayo tunaweza pata hapo nyuma. 143 mahali tumetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii 143 iko na 4 na 5 na 3 na 4 only, ambayo inasema ya kwamba
Praise God.
Amen.
Let's God again. Amen. Let us start the book of Psalms 143, verse 3 and 4. Verse 3. For the enemy has pursued me. He has crushed my life into the ground. He has made me sit in the darkness like those long dead. 4. Therefore, my spirit faints within me. My heart within me is afraid. Servant of God.
Biblia inasema ya kwamba
Amen.
Zaburi 143 mstari wa 3 na 4. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umestuka.
Hey. Ndio. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na moyo ndani yangu umestuka. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Adui, adui.
Hey. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adui ya mtu ni rafiki yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukatafuta adui yako mbali kuliko mahali unaweza.
Mhm. Eh.
Wakati unataka kujua maadui wako wako wapi, chukua mawe na urushe mawe, mahali itaenda kufika, weka circumference, mviringo, adui wako wako katika hiyo area.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Biblia inasema ya kwamba adui wako wanafaa kuwa, hawafai kuwa mbali kuliko mahali unatupa mawe ikafika.
Amen. Eh. Uh-huh. Eh.
Mahali itafika, weka mviringo hivi, maadui zako wako hapo.
Mm. Eh. Eh. Maeneo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo. Na Biblia inasema ya kwamba wanafaa kuwa ni wale wa karibu wako, wa ndani wako.
Eh.
Bwana asifiwe. Wa ndani wako.
Mm. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusonga mbele, nichukue 140.
Ndio. Amen.
Narudi nyuma kidogo kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
140 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Amen. Eh. Amen.
Nataka tutafute tujue jinsi gani ambayo tumenaswa.
Eh. Ndio.
Bwana asifiwe.
Eh.
Na siku ya leo tutajinasua kutoka mahali tulifungwa.
Amen. Eh. Uh-huh. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Amen. Amen. Let us the book of Psalms 140, 1 to 3. It says, 1. Deliver me, O Lord, from evil men, who save me from violent men. 2. Who plan evil things in their heart and stir up wars continually. 3. They make their tongue sharp as serpents, and under their lips is the poison of vipers. The Lord of God.
Amen. Bwana, hiyo ni Zaburi 140 mstari wa kwanza na tatu mpaka tatu inasema, Bwana uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa ujeuri,
Eh.
waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku, uondokesha vita. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira inji ya midomo, chini ya midomo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Chini ya midomo yao. Huwezi ukakutana na mtu kwa barabara na akakuwa mtu ambaye anakunenea sumu na akujui.
Mhm. Eh. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi ukakutana na mtu ambaye ako kwa njia na akuwe ni mtu ambaye anaweza kukujeuri, isipokuwa mwizi.
Eh. Eh.
Lakini mtu atakuumiza na maneno ama atakuumiza na yule mtu ambaye anakujua in and out.
Eh. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio tuingie katika uchambuzi yake vizuri. Wacha nimalizie na Zaburi 118. Nasoma tu mstari mmoja hapo, wacha nikaisome mwenyewe ndio niingie. Zaburi 118 mstari wa 13 unasema ya kwamba unisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ukikaa na wao katika hii dunia, kukula mtakula pamoja, kucheka mtacheka pamoja, lakini yale amekuwazia na yale amekupangia huyajui.
Amen. Eh. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtafanya mambo pamoja, lakini yeye katika moyo wake amekaa karibu na wewe.
Eh. Ndio.
Yani that person ni anointed by the devil. Hakikisha ya kwamba umeanguka.
Amen.
That person is so much anointed by the devil. Kwa nini? Hata ukisikia kutaka kumwacha, uwezi ukamwacha. Unamwacha mwezi mmoja, unarudiana. Urafiki unarudi tena.
Amen.
Tusahau ya zamani. Bwana asifiwe. Kwa sababu that person ni anointed person by the devil. Hakikisha ya kwamba umeanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika njia ambazo unatembea, hakuna njia juu. Saa ingine nikitembea na Reverend ushangaa.
Eh.
Anapiga simu anasema tuko, namwambia we, achana na hiyo tabia.
Eh.
Kama tuko Kayole, sema tuko Umoja.
Uh-huh. Mm.
Kwa nini anakuuliza mahali huko?
Eh.
Why? Ama anakuuliza unafanya nini?
Uh-huh.
Mimi ninakula ugali. Wewe wacha. Sikuli nalala.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Na Biblia inasema tukue wajanja kama nyoka.
Amen. Hey.
Bwana asifiwe. Wale ambao tumeokoka.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Walokole tukue wajanja.
Hey.
Nakula ugali, nimeshika mita yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko junction ninaenda mahali fulani, nimeshika mita yako.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey.
Hey.
Kama uko junction, uko Huruma.
Amen.
Na kama uko njiani ukienda nyumbani, umefika wapi?
Hey.
Niko Naivasha. Saa hiyo uko Nakuru.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo juzi nilitembea kufika sehemu inaitwa Maralal. Nikapita na huko chini. Kaenda kupata town nyingine mahali nilikuwa inaenda. Inaitwa, hiyo town inaitwa Mambo ni Mawili. Hivyo ndio vile inaitwa.
Hey. Amen.
Hata ukienda kwa Google Map inaitwa hivyo. Mambo ni Mawili.
Ni mawili.
Uendelee na safari ama urudi.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kutoka hapo sisi tunaingia Turkana.
Eh.
Tunaelekea Lake Turkana saa hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo sehemu inaitwa Mambo ni Mawili. Kwa sababu kutoka hapo hakuna soko. Ni kwa msitu ndani. Mambo ni mawili. Urudi ama uendelee.
Amen.
Na unaweza kosa kuendelea kwa mambo mawili. Kwa woga, ama gari ni mbaya ama ina mafuta. Bwana asifiwe. Yaani itategemea. Soko inaitwa Mambo ni Mawili. Na wewe saa ingine lazima uangalie mambo ni mawili. Uendelee katika urafiki ama uache. Na kama utaendelea, uendelee ukiwa mjanja. Bwana asifiwe. Kuna watu wanahangaika katika hii dunia, lakini sio kupenda kwao, lakini ni kwa sababu walijiexpose.
Eh. Uh-huh.
Bwana asifiwe. Walijiexpose mambo yao
Ndio.
ikakanyangwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuliona ule mtu wa kwanza, mtu wa kutamka laana. Huyu mtu ambaye anaongea na wewe na hakutakii mema, ndio tulimuona pale mwanzo, mtu wa laana. Unanunua nguo, hiyo nguo umenunua ni mzuri, lakini inamuuma kwa moyo. Na nguo ni kitambaa, itararuka na itupwe. Hizo kucha umepaka rangi mzuri na itazeeka ipakwe ingine. Imemuuma. Bwana asifiwe. Na mtu wa aina hiyo Biblia imesema ya kwamba ufika mahali ile laana inamrudia yeye mwenyewe, lakini haiwezi ikamrudia ukiwa umekalia kiti.
Ah ah.
Lazima uamke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uamke. Na lazima ukuwe mwerevu, ukate mizizi hata kama mtu ni rafiki namna gani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Weka limit. Kuna mambo ambayo ni yako.
Aha.
Kuna mambo ni ya nyumba yako. Bwana asifiwe.
Eh. Amen.
Ya, na kuna mambo yale yanakuhusu wewe.
Eh.
Weka mipaka.
Ndio. Amen.
Mtumishi wa Mungu
Eh.
akauliza mfalme,
Ndio.
hao ni kina nani? Baada ya kuongezwa miaka 15 ya kuishi, alitenda maovu,
Eh. Amen. Eh. Mhm.
akapata ugeni.
Ndio.
Na mtumishi wa Mungu mwenye alimwambia umeongezewa miaka 15, akafika kwake akamuuliza, na hawa ni kina nani?
Eh.
Akamwambia hawa ni wageni wangu. Wameona nini? Bwana asifiwe. Akamwambia nimewaonyesha kila kitu.
Eh.
Mtumishi wa Mungu akamwambia, hivyo vile umefanya, hii mali yako yote kitambo ukufe itaenda pamoja na watoto wako, watakuwa wametumwa, watakuwa watumwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukosa kutumia akili, akawatembeza vitu vya kupigana vita,
Ndio.
Dhahabu zake, silver zake,
Aha. Eh.
magari ya vita, kila kitu mahali ameficha.
Ndio. Mm.
Anaenda anafungua, anawaambia ndio hii nafichanga hapa, hii nafichanga hapa, hii nafichanga hapa.
Ehe. Ah. Eh.
Kumbuka ni mfalme na anaonyesha wageni.
Ndio. Eh. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na jinsi ndio ninakuambia ya kwamba ni makosa sana saa ingine, hata kama mtu ni rafiki namna gani, kuexpose mambo yako yote. Peana limit.
Eh.
Bwana asifiwe. Peana limit ifike mahali.
Ndio.
Tumemwona ni mtu ambaye ni walaana, mtu mbaya ambaye wakati anapotembea katika mstari wa 144 hicho kitabu Biblia, tumemwona ya kwamba ni mtu ambaye amejaa jeuri, anaweza kuumiza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukarudi kukakuja kumuona katika mstari wa 818 mstari wa 13, ni mtu ambaye anaweza kukusukumia kwa kona ukaumia kwa kona.
Eh. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa ile maisha unakaa ni kusukumiwa, umesukumiwa kwa kona, umesukumiwa tu kwa kona.
Ndio.
Enyewe unafaa kuwa many kilometers away, lakini mahali huko ijapokuwa umesonga, lakini haungekuwa umesonga hivyo, ungekuwa mbali.
Aha. Eh.
Ni kwa sababu ya nini? Umesukumiwa kwa kakona, unajing'ang'ania kuenda, ukijisukumia kwa kakona. Bwana asifiwe. Ni watu ambao akipata njia ya kukuumiza anatengeneza kuumia kwako, lakini anakuwa wa kwanza kufika. Pole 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 pole, pole, ai ai ai, pole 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 pole.
Eh. Aha. Eh. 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 Eh.
Na ni yeye ameunda pande ile na akakuja pande nyingine.
Eh. Amen.
Bwana asifiwe. Nafikiri unaionanga wakati tuko na politicians, nakuwa mtu wa kwanza, ai pole, na ni wao tu wamefanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, huo ni urafiki.
Ndio.
Bwana asifiwe. Hiyo haijatajwa kwa mtu ambaye ni adui.
Ah ah.
Haya maneno tumeyaona yako katika urafiki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nataka kuacha kuuza mboga, nataka nifungue vitenge.
Mm.
Rafiki anatokea na huko, nafungua vitenge vya nini? Jioni usipouza moja, utachukua kitenge uweke kwa jiko ukule, mekuangusha.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe endelea na hii mboga ndio mzuri, kwa sababu usipouza jioni utawekelea kwa jiko utakula.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuweka chini.
Hey.
Ulikuwa unataka kuinuka, anakuweka chini.
Ndio. Ah. Ah. Hey.
Mimi nilikuwa ninafikiria sasa naweza in good faith, nataka kufanya hivi na hivi. Unajua it's a friend, unataka mawazo mazuri, good ideas, akuinue. Nataka hivi na hivi na hivi, nakwambia hujawahi jua kina fulani na fulani walijaribu ikawashinda ikaanguka, usiende hiyo njia, nimekuweka chini. Bwana asifiwe. Na ukijaribu ukose kuenda vile amesema, then mnakuwa maadui. Kwa nini? Kwa sababu anataka ahakikishe ya kwamba, unajua wakati ulisema the sky is the limit, na yeye akasema na yeye ndio limit yako.
Hey. Ndio.
Sasa akakutoa from the sky is the limit, the friend is the limit.
Mm.
Bwana asifiwe. Chenye amesema usipofanya atakasirika,
Eh. Eh. Aha.
na unafanya na pesa yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu nikasema ya kwamba ni adui ambaye mnacheka na yeye, lakini behind you ameshakutengenezea mitego.
Mm. Hey.
Ndiye adui yule ambaye Biblia inasema ya kwamba uniepushe na mitego ya maadui.
Oh. Hey. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
From that big mountain ambayo inaitwa friendship, kuna mito ya baraka ambayo inatoka na kuna mito ingine imetengenezwa na maadui ambayo mto inaitwa adui.
Hey. Mm. Amen. Hey.
Uniepushe na mitego ya maadui. Mabarabara zimeundwa na maadui. Hao maadui wameunda pale three quarter ni wale ng'ambo ile ingine ya mlima wametengeneza barabara za marafiki.
Amen.